Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili tu ili tunapotoa habari huwezi kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 29 mwezi ni wa saba mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila shaka tutazianzia huku Minembwe. Minembwe, habari tunazo zinasema ya kwamba watu watatu wauawa. Watu watatu wauawa huko Minembwe. Bukavu nyumba zimechomeka. Maheta kumekuwa mapambano ama jeshi la taifa FARDC Wazalendo, jeshi la Burundi laanguka kwenye mtego. Je, mtego huo ni wa nani? Kinshasa maandamano imekuwa nyingi. Kiriba kamanda aua askari wake. Ituri raia wanauawa kiorera. Hayo na mengine mengi ndiyo tutakuelezea ambayo tumekuandalia kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Minembwe, habari tunazo zinazotoka huko Minembwe zinasema ya kwamba jana usiku tarehe 28 mwezi huu wa saba mwaka wa 2025, Minembwe, mwanaume mmoja wa kabila la Kirundi ama wa kutoka nchi ya Burundi, lakini alikuwa mkazi wa Minembwe, ameweza kuua mfanyakazi wake, ameweza kuua bibi yake na mtoto ambaye alikuwa anamsaidia kulea mtoto na mke wake na huyo mtoto, wote wameweza kuuawa usiku wa tarehe 28 mwezi wa saba mwaka wa 2025. Kilichosababisha mwanaume huyo kumuua mke wake na mtoto anayewasaidia kwa kulea mtoto hakijajulikana. Habari tunazo zinasema ya kwamba huyu baada ya kufanya kitendo kibaya cha unyama hicho ameweza kutoroka, lakini habari tunazo zinasema ya kwamba kundi la Twirwaneho linamtafuta ili aweze kushikwa na kuweza kuyajibu hayo yote aliyoyafanya na kilichomsababisha mauaji hayo. Na kile kinachojulikana, haijalishi makosa kiasi gani mtu ameyatenda ili aweze kuuawa, hata kama hatujajua kilichosababisha kifo cha wapendwa hao, lakini jambo la kujiuliza, je, ni nani anaye na right ama anayekuwa na uhuru wa kuua binadamu kiholela hivyo? Kahwira baada ya wiki iliyopita kushambuliwa na kundi la vijana wa kizalendo FDLR na jeshi la taifa FARDC pamoja na jeshi la Burundi, ambapo walikuwa wamepitia njia ya Rebera, Gisanga, Nyabibuye na Ibumba. Wameweza kushambulia Kahwera. Kwa sasa habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la wazalendo tena leo wameweza kurudia maeneo ya Bwarara. Walipofika Bwarara wameweza kupatana na jeshi la Twirwaneho. Baada ya kupatana na jeshi hili la Twirwaneho wameweza kupigana kwa muda mchache, masaa machache, jeshi la wazalendo likakimbia likielekea mahali ambapo walikuwa wametoka. Risasi hizo ndizo zimeweza kuripotiwa Bwarara leo. Ni hiyo ilikuwa ni kati ya wazalendo na Twirwaneho ambapo wamepatana huko kwenye mto wa Bwarara na kupigana. Maheta kumeweza kuripotiwa mapambano, sio mapambano tena, ni mtego. Habari tunazo zinasema ya kwamba kulingana na wale ambao wanatoa habari hizo kwa mitandao ya kijamii, wamesema ya kwamba wanajeshi wa FARDC wazalendo walikuwa wametoka Bijombo wakielekea Masango. Walipofika Maheta Hivi. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe hujajiandikisha kwenye channel hii uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo. Wenda we ni mgeni mara yako ya kwanza, ama we ni mwenyeji lakini bado hujajisajili. Hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili. Kujisajili haina malipo, haina gharama, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata na kuzisoma. Habari zetu kama vile tumesema ni kuwa hapa Maheta kumeweza kuripotiwa kuanguka kwa jeshi la taifa kwenye mtego, ambapo ni mtego wengi wanafikiria kwamba ni kundi la Twirwaneho limeweza kutega ama ambiskade. Ni jeshi ambalo lilikuwa linatoka Bijombo wakielekeza huko Masango baada na kuanguka katika mtego. Waliopoteza uhai na wale bado wako hai hawajajulikana. Habari hizo tunaendelea kuzifuatilia. Bukavu kumeripotiwa kuchomeka ama kisa cha moto ambacho kimesababisha nyumba 14 kuchomeka, na habari tunazo zinasema ya kwamba hawa ni wakora ambao walikuwa wanajaribu kuja kuiba na kuchoma manyumba, lakini ikumbuke ya kwamba Bukavu sio mara ya kwanza nyumba kuchomeka. Ka muda kwa uliopita tulikuwa tunaripoti visa vya nyumba nyingi kuchomeka hapa Bukavu. Na katika habari zingine tunazo kutoka huku Kiriba zinasema ya kwamba kamanda ambaye ni kamanda wa sekteri ya huko anayejulikana kwa jina la Balen ameweza kumuua mwanajeshi wake. Baada ya kumuua mwanajeshi wake ameweza kutoroka. Kwa hivyo jeshi la taifa FARDC linasema yeyote atakayemuona aweze kujulisha ngazi zote za usalama zilizo karibu naye. Kilichosababisha mwanajeshi huyu kamanda kumuua mwanajeshi wake hakijajulikana. Fizi Wabembe wako kwenye changamoto kubwa. Habari hizi tumeendelea kuzirudilia ili tumjue yale yanayoendelea huko Fizi katika kabila la Wabembe. Kabila la Wabembe kwa sasa wako kwenye mchanganyikio mkubwa. Wamoja wanaleta maoni ya kwamba wamuunge Corneille Nangaa mkono ama AFC bar M23 Twirwaneho mkono ili waweze kuhudumu pamoja. Wengine wanakataa. Kwa hivyo mkutano unaendelea huko Baraka Fizi ili waweze kutatua na kupata suluhu. Kwa sasa hakuna chochote ambacho wameamua. Ituri huzuni ni kubwa nyingi muno baada ya raia wa Ituri kuuawa na kundi la Codeco. Ni raia ambao wanakufa vifo vya kuhuzunisha kwa kuwa kundi hili la Codeco linakuja na kukamata wazee wa kongwe, wa mama na wa baba, watoto wadogo na kukatakata mashingo. Na haya yote wanafanya, lakini serikali haifanyi lolote ili iweze kuzuia mauaji ya Codeco kwa raia wa Ituri. Habari tunazo zinasema ya kwamba mnamo juzi wameweza kuchoma raia kwenye kanisa Katoliki ambapo raia 43 wameweza kuaga dunia kupitia shambulizi hilo la Codeco. Kwa sasa hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia na kutakia kila la heri. Asante.